Mtazamaji, tusalie katika masuala yayo hayo ya chakula, na shirika la chakula duniani WFP limeonya kwamba njaa katika maeneo ya kaskazini mwa nchi inaweza kufikia katika kiwango cha hatari zaidi na huenda kaunti 22 zikakabiliwa na baa la njaa mwezi huu wa Julai kutokana na kuendelea kwa ukame. Shirika hilo limesema kwamba iwapo hatua za kivitendo na za kimsingi zisipochukuliwa, huenda taifa likatumbukia katika kipindi kingine cha njaa kali.
Wakati wa kusambaza chakula cha msaada katika eneo la North Horr, kaunti ya Marsabit, shirika la mpango wa chakula duniani WFP kupitia kwa afisa wake Samuel Kiarie limeonya kuhusu nyakati ngumu siku zijazo.
The last four consecutive seasons have failed, and so also farmers do not really expect much.
Eneo la Marsabit ni mojawapo ya kaunti kame ambazo zimewekwa katika kiwango cha juu cha tahadhari kwa ajili ya mvua kutonyesha. WFP imetathmini kwamba kaunti kama vile Lamu, Kilifi, Taita Taveta, Tana River, Turkana, Samburu, West Pokot, Baringo, Kajiado, Narok, Laikipia, Nyeri, Embu, Meru, Tharaka Nithi, Makueni, Kitui, Marsabit, Isiolo, Wajir, Garissa na Mandera zaweza kutumbukia katika janga la njaa mwezi huu. WFP pia inasema kwamba wingi wa mahitaji ya kibinadamu katika maeneo yaliyoathirika unaweza kuongezeka kuliko makadirio ya sasa hivi, kwani hakuna dalili za mvua ya kudumu hivi karibuni. Wafugaji katika eneo la Marsabit wamelazimika kuvuka mpaka wa Ethiopia ili kunusuru mifugo wao.
In North Horr sub-county, which is the largest sub-county in Marsabit County, around half the population have lost their livelihoods, which is basically livestock. Some of them have already moved to the drought fallback areas, which are around the borders of Ethiopia, and they are looking for areas where at least there are pastures.
Hali ni ngumu, kama watu iko kitu kidogo nanunua masua ya nyayo ya duka. Kama ukikosa naombana jirani sake naombana nasaidia. Kama ukikosa bali ya ile ya jirani nalala kwa njaa.
Aidha, shirika hilo linasema kwamba mikakati ya kupeleka chakula cha msaada imeathirika na bei ya juu ya mafuta, huku wakishindwa kufikia maeneo mengine. Martin Mwangi, NTV.